Mashabiki wa tawi la kamati ya Roho Mbaya kutoka Dar es Salaam, Bukoba, mchezo ni Simba na Kagera Sukari. Kagera mwenyeji bwana, lakini kuna jamaa pia hapa katikati, shabiki wa Yanga huyu naye kaungana nao hapa, tutazungumza. Labda tuwasikie wanakamati ya Roho Mbaya, tukianza na Daudi kiongozi, vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Kuelekea mchezo wa kesho, kama timu yetu ilivyojipanga kwa ajili ya pointi tatu, na hasa ukizingatia kwenye ligi yetu sasa hivi na ushindani, hatuwezi kukubali turudi na pointi moja zaidi. Tuna uhakika wa maandalizi na benchi letu la ufundi kupata pointi tatu. Baada kutoka hapo tutaenda Tabora na hapo tutapata pointi tatu. Tulivyojipanga kurudi na pointi sita Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba parefu, alafu unasema mnakwenda na Tabora. Hii kwenu ina maana gani kama mashabiki kwenye klabu yenu ya Simba?
Kwetu ni kuipa nguvu klabu yetu. Ndio maana popote Simba ilipo na sisi tupo. Ndio maana umeona Zambia tulienda kamati ya Roho Mbaya na huku kote tunaenda.
Sawa, huyo ni mmoja viongozi wa msafara wa timu ya kamati ya Roho Mbaya. Niko na mwingine hapa wa Simba bwana, vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho tunategemea ushindi kwa sababu sisi kikubwa ni pointi tatu. Kwa hiyo tumejipanga kuchukua pointi tatu. Baada ya hapo tunaelekea Bukoba. Eti sorry, baada ya hapo tunaelekea Tabora. Tabora naye tunahitaji pointi tatu.
Sawa sawa. Bwana, kwa jina tu nani?
Mimi kwa jina naitwa Adamu.
Haya, Adamu. Lakini kuna dada hapa pia. Hebu tuambie bwana, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Dada Bite kutokea kamati ya Roho Mbaya. Kama unavyotuona tunaelekea Bukoba kwenda kusaka pointi tatu. Baada ya hapo tutageuza kuja Ali Hassan Mwinyi kuchukua pointi tatu zingine na kurejea Dar es Salaam.
Mbona mnatamba tu nyinyi, mnahesabu pointi tatu? Kwani wale wenzenu hawachezi wale Kagera, KMC, hamuwaogopi hao?
Hatuwaogopi, tunajua kwamba ni wako vizuri, lakini tuna uhakika pointi tatu tutachukua.
Tuko na mtani wetu bwana, yuko na jazi. Yuko na jazi.
Bwana, naona huko katikati ya wana Simba, mtu wa Yanga. Kazi yenu iko
Ndugu zangu, lakini wote wa Kariakoo, lakini hao wamepotea sana.
Bwana, kwa jina tunani bwana?
Mimi naitwa Mr. Boa.
Ndio. Umewasikia wanatamba tu, wanachukua Bukoba tatu.
Hawa kutamba si zao bwana. Wewe unashangaa kutamba. Hao kutamba ndo kazi yao. Ukija uwanjani hapa manyago matupu.
Manyago.
Sasa unaweza kusema tu
Manyago wana miaka 4 wanachukua ubingwa, nyinyi hamjapata kitu.
Ubingwa figisu figisu hatari. Una mambo mengi ubingwa. Acha tusizungumze, tuache.
Bwana, nyinyi mko Sumbawanga mnacheza mechi yenu pia Jumapili. Wakati wenzenu watacheza Jumamosi, mnacheza Jumapili. Wana Yanga mnasemaje?
Yanga ipo vizuri. Wewe angalia kila timu inacheza na Yanga, pasi zinakuwa ngapi kwa ngapi? Pasi zile mipasi ni mingapi? Au ball possession ni ngapi? Kila timu ikicheza ball possession Yanga lazima izidi.
Uone Simba nzuri.
Uone kama ipo vizuri. Umeona? Wewe unaona hata ndugu zangu wameshangilia sare. Wamefanya mpaka birthday ya sare.
Bwana, Yanga hii kaukanikuvae sasa hivi.
Kaiacha Kagera.
Bwana, naondoka na
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba, lakini pia waliungana na ndugu yao hapa shabiki wa Yanga wakizungumza mawili matatu kuelekea katika michezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba wako katika uwanja wa Kaitaba wakicheza na Kagera Sukari kesho, na baadaye watakwenda Tabora kucheza na KMC. Yanga nao wamesafiri kwenda kule Sumbawanga kucheza na Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa kule Sumbawanga. Kwa hiyo mengi zaidi tutaendelea kukujuza kupitia Kitenge TV, nasi tukiwa hapa Bukoba mkoani Kagera.